98 unajua ndo mwaka ambao Young Africa waliingia kwenye hatua ya makundi ya Champions League miaka 24 iliyopita.
Mm.
Na wakati wanaingia kwenye hatua ya makundi umenikumbusha kitu. Wakati wanakwenda kwenye hatua ya makundi walipata baadhi ya wachezaji kutoka Simba.
Mm?
Yes. Walichukua wachezaji watatu kutoka Simba. Yanga hii ya Dar es Salaam inayocheza mechi leo mwaka 98 ilipoingia kwenye hatua ya makundi kwa mara ya kwanza ya Champions League iliazima wachezaji watatu kutoka Simba.
Wakaenda kuwazima.
Aha. Ilikuwaje story?
Ngumu nini hiyo?
Ah, mimi nimeshtuka.
Dudumizi.
Alipokuwa Monja Liseki,
Namkumbuka.
unamkumbuka?
Mm.
Shabani Ramadhani. Unamkumbuka Shabani Ramadhani alikuwa midfield. Alikuwa anacheza Sigara akaenda Simba. Baadaye akacheza Yanga muda mrefu.
Mm.
Sawa.
Mm.
Lakini alikuwepo Alphonse Modesti Pamba Moto Sapi.
Wewe namkumbuka.
Huyo unamkumbuka?
Mm.
Hao wote walikuwa wachezaji wa Simba.
Kweli.
Hao wakaenda Yanga kwenye hatua ile ya makundi, lakini wengine walirudi kuongozana za Mtuma, ila Shebi alibaki, Shabani.
Shabani Ramadhani.
Ya, Shabani Ramadhani alibaki. Na mechi ya kwanza kabisa walifungwa goli 2-1 na ASEC Mimosas. ASEC walikuja kucheza na Simba, naikumbuka wakati huo, lakini na goli la Young Africa lilifungwa na Monja Liseki kwa penalty.
Ndiyo. Mm.
Baada ya mechi ile wakaenda kucheza na Raja Casablanca.
Ya Morocco.
Timu ngumu zote hizo.
Haya, wakakumbatia goli 6.
Timu ngumu hiyo.
Siku zote nzito.
Wakachukua 6 safi kabisa. Ile ilikuwa ni 6 o'clock, 6-0. Na kuna mtu mmoja alitia bao 4 peke yake.
Sasa aje tena.
Wa Raja Cup.
Yeah, sasa atakuwa wa Yanga tena. Nakumbuka makusudi na nakumbuka kwa sababu by then ushirikiano wa Simba na Yanga ulikuwa mzuri, unajua. Eh? Hivi leo umewahi kujiuliza Simba wawe katika hali ya kutaka kuwazima mchezaji ya Afrika wamchukue Mayele? Unasema inaweza kutokea?
Yaani kwanza kulifikiri tu ni unatakiwa uwe na akili ya uenda wazimu.
Eh, kabisa.
Yaani kuwaza hivyo inabidi uwe na akili ya uenda wazimu.
Ya uenda wazimu au Yanga wamfate Chama.
Yaani sasa Simba wanaenda sasa, ushaenda hatua hii.
Bora hata chama.
Eh.
Wame bana, sisi hapa kwa hali yetu tukiwa na Mayele na Fili hapa mbele, si ndio?
Eh.
Bangala aje aimarisha hapa eneo la kiungo.
Feitoto aje apige mawe yake hapa.
Watatu hao si twende nao kwa sababu pembeni tumetimia.
Eh.
Wewe unasemaje? Inaweza kutokea hivi?
Huwezi kufikiria hivyo. Yaani kufikiria hivyo lazima uwe na akili ya ukichaa kabisa, yani haiwezekani.
Sasa nini kimetukuta hapa in between? Kimetukuta kwamba hizi timu tena kutoka kwenye upinzani uliokuwepo ule wa kawaida, ule upinzani tu ambao ni wa dakika 90, alafu umeingia, tumefika hatua unafikia huwezi kufikiria hilo, ni kwa sababu ya mambo mengi. Leo of course haiwezi kutokea kwa sababu taratibu za usajili za mwaka 98 sio za leo. Maana unaweza kujiuliza tu ukienda kwenye group stage wachezaji unawapataje, huku viambatanishi vya kadi, unacheza ligi ya nyumbani na kuwaje? Wakati ule ligi ilikuwa unasajili tu, wakati ule hakuna mikataba ya wachezaji na nini. Vitu vingi vilikuwa mifumo
Mifumo imebadilika sana
Mifumo imechange.
imebadilika sana. Sawa. Sasa pamoja na kubadilika kwa mfumo leo, hata mfumo leo ukikubali, ukiridhia, je, hili linaweza likatokea?
kwa mazingira ya sasa hapa.
Kwa mazingira ya sasa haiwezekani. Nini kimetukuta hapa kati? Ndio maana tumefika hatua, siku moja waziri alikuwa anaonya, waziri wa wizara hii ya utamaduni, sanaa na michezo, alikuwa anawaambia TFF kwamba wasio wanatoa mbinu kwa timu moja. Unaona? Wanatoa mbinu kwa watu wote. Timu zote zikishiriki mashindano ya kimataifa ni za kwenu na nini. Unaona, ikaleta maswali sana kwa sababu kama TFF ungekuwa na mbinu, kwani Taifa Stars inafungwa kwenye mashindano hayo makubwa? Lakini issue sio mbinu. Issue ni watu wametoka kwenye utamaduni wa kawaida. Tumeacha kusaidiana kwenye mambo ya msingi. Sawa, mpaka Simba na Yanga wanaazimana wachezaji by then kwa sababu mahusiano yalikuwa mazuri.
Mazuri.
Ushindani ulikuwa kiwanjani tu. Ukimaliza kiwanjani wewe unaondoka zako. Unaenda huku leo kwenye msiba, leo kuna nini, leo kuna hiki, mnashirikiana. Hata leo nakumbuka hii kwa sababu leo Young Africa wanaenda kucheza mechi yao na Club Africain, si ndio? Young Africa wamefika huku baada ya kutolewa na El Hilal. El Hilal ambayo ilikuwa imetoka kucheza na Simba siku chache nyuma.
Simba walikwenda Sudan wakacheza na Al Hilal. Na Simba wana mahusiano mazuri na Al Hilal, sio ya sasa hivi, ya muda mrefu. Mpaka baadhi ya wachezaji wa Simba wameshawahi kwenda kucheza Al Hilal. Wakati ule Idipaz ashaenda kucheza Al Hilal. Nakumbuka kama sikosei, sijui kuna kama kumbukumbu zitakuwa sawa sawa, kuna mchezaji mwingine sio Mustafa Oza, sio somebody aliwahi kwenda kucheza Al Hilal. Al Hilal walikuja hapa kwenye mashindano ya Simba kama unayakumbuka. Ilianzishwa hapa Simba Super Cup. Al Hilal walikuwepo katika hicho. Lakini Simba mwaka huu walikwenda kucheza na Al Hilal. Maana yake ni kwamba Simba walikuwa kwenye nafasi nzuri ya kuwaambia Young Africa Al Hilal wakoje wa sasa. Lakini hatuna mahusiano mazuri. Sio, tumepeleka uhasama badala ya upinzani tu, ule utani wa jadi.
Ni nzuri sana ile umesema.
Sawa. Tuko hapa kwa sababu leo, jana nimemwona mshabiki mmoja wa Yanga maarufu sana mtandaoni akiwa kama anachekesha hivi, lakini anajaribu kufikisha ujumbe wa kwamba jamani, Simba tusaidieni, sisi tunakomaga wapi kwenye hatua hizi za mechi za kimataifa? Si huku ndani tunakuwa watu safi kabisa, lakini huku kwenye kimataifa sisi tunakwama. Tusaidieni na sisi tukishapita, tukiingia group stage hatutowacheka, hatutowafanya kitu chochote, hatutowaita makolo, hatutowafanya nini. Lakini anafikisha message. Kwangu mimi that was a message kwa viongozi wa Young Africa pia kujifunza kwamba sisi tunashindaga wapi, na kama hao wanafanikiwa wanafanikiwaje, badala ya kuanza kuwashambulia kwamba oh, unajua wanafanya vitu fulani, si wanapata ushindi wa kutoka watu wanalalamika, si nini nini, mwisho wa siku wanakuwa wameshinda na wao wanakuwa wanaendelea. How do they do kufikia hatua hiyo? Na nyinyi mpo, you have to learn pia, sio wala sio kwa ubaya. Kama kuna mshabiki kakaa somewhere, tena anaishi Ulaya, yule mshabiki anasema hivi, kwa nini sio viongozi? Haifiki kwao wakajifundisha kwamba jamani, tunawezaje kupita hapa? Si mtaa wa pili tu hapa. Alafu sasa hivi wao ni Confederation, wao huku ni Champions League. Lakini huku wao mwaka jana wamecheza quarter final.